All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassani Bin Tygo. Alo bochona nyakianda MMMC Sumaro Koto Nshwalala. Hii ni Amisi Hassani TV. Na leo nilikwenda kumpata moja kati ya wasanii wa kizazi kipya, wasanii ambao wanafanya ngoma za asili ya Kongo. Yaani ukizungumzia bolingo, sebene na miziki ya rumba taratibu, miziki ya Kongo anyway. Naye si mwingine ni Niance Lada. Mi napenda kumuita sana Janvier. So check it out this interview. Tuko katikati ya downtown ya Kansas City, Missouri. So niko na Niance Laza. Comment ça va papa?
Ah, ça va bien.
Mambo iko aegra?
Ah, mambo iko tu bien.
Bo, nafurahi sana kwa wito wako maana ni muda mrefu nilikuwa nakutafuta tufanye interview.
Asante sana.
Habari za familia pale kunyumba?
Ase, familia ni nzuri tu, so tunamshukuru Mungu na hichi kigonjwa kilichotutokea hapa Amerika ni shida sana.
Au cha corona? Kawaida hiyo. Anyway, watu wangependa, mimi nilikutambulisha lakini wangependa kusikia mwenyewe majina yako. Naitwa nani?
Ya, mi naitwa Laza Butamu Midfielder, yeah, Black Bar Boy. So nipo tu yani kama mimi tu, umeona.
Okay, kama mimi ninavyojua wewe ni msanii wa kizazi kipya.
Yeah.
So ni aina gani ya muziki ambayo unafanya?
Mi nafanya mziki wa bolingo, yani kama vile watu wanavyouelewa tu, ni kama vile sebeni, aiza rumba, vyote mi napiga.
Okay, mbele ya yote, mbele ya kuendelea mbele, ningependa watu wajue ulianzia mziki wapi? Maana ulisema bolingo, bolingo asili ya huu mziki ni Kongo. So inamaanisha ulianzia mziki Kongo aiza wapi? Watu wangependa kujua historia fupi ya maisha yako ya mziki.
So kuhusu historia ya fupi ya nani ya maisha ni kiasi kwamba unajua wote hapa tumetokea kule Tanzania nchini Kigoma. So nilianzia mziki wangu kwenye mkoa wa Kigoma kule Tanzania tulipokuwa wote. Ya, ila nilivyoanza mziki, nilianza mziki nilikuwa kama na miaka 8 hivi nafikiri, miaka 9 8.
Miaka 9 8.
Ya, yani kwa bado chali kinyama eti.
Ulikuwa mdogo sana. Ulishawishika na nini mpaka uanze mziki ungali mtoto?
So kipindi kile mi bado nilikuwa bado mdogo, nilikuwa napenda sana miziki ya Kongo. Nilikuwa napenda miziki ya Kongo, nikatamani labda mimi nikuwe kama wale ambao walikuwa na jina kipindi kile.
Yeah. Wakina Ferre Gola, Fally Ipupa.
Ya, nikawa nasikia kina Werrason, so na mimi nikatamani kuwa kama wao.
Kwa hiyo kilicho kusukuma, ulipenda kazi wanazofanya aiza ulikuwa na kitu ndani yako?
Ko ya, nilipenda afu tena Mungu kanisaidia, yani kwenye kupenda kumbe ndo baraka yangu mwenyewe akanisaidia, ndo hivyo.
Ukajikuta umeingia moja kwa moja kwenye
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Ulianza muziki uko na miaka 8 mpaka sasa hivi unafanya muziki.
Ya.
Ulianzia muziki wapi? Ulikuwa ni Kigoma, baada ya Kigoma ulienda wapi?
No, nilianzia mziki Kigoma, nikawa namiliki kundi yangu ya watoto, yani size yangu ya watoto. Nikawa nafanya pale, tukawa tunapiga, sijui kama kuna watu wanakumbuka, kuna redio ambayo ilikuwa inaitwa Kwizera FM.
Ya Kwizera FM ya Ngara Kagera Tanzania.
Ya, walikuwa nasikia kikundi cha watoto, afu wakisema kwamba ni watoto ambao wanaoimba kutoka kule kwenye makambi yetu kule.
Ya kule ya ndio.
Ya, ilikuwa ni bendi yangu mimi.
Oh, bendi yako ilikuwa inaitwaje?
No, mtoto wa Afrika nafikiri.
Oh, Mtoto wa Afrika. Yaani wale watoto ambao tulikuwa tunawasikia kipindi kile kupitia Radio Kwizera, kipindi cha watoto, na wewe ulikuwa ndani yao.
Ya. Ndiyo, yani mimi ndo nilikuwa kiongozi, ila kulikuwa tajiri wetu, ila mimi ndo nilikuwa kati ya uongozi nilikuwepo.
Ah, okay. Oh, hongera sana, hongera sana. Kumbe haujaanza haya mambo sasa hivi.
Ya.
Tuongelee kuhusiana na muziki wako. Nimeona umerelease audio mbili huu mwaka. Zinaitwa Jua, right? Jua is a hua.
Ya, moja ni huwa, nyingine ni La Premiere Dérangère.
Le Premier Dérangeur. Kwanza ongelea kwanza Le Premier Dérangeur.
Ya,
Ujumbe ulikuwa unapenda kuongeleaje?
no, ujumbe kwanza Le Premier Dérangeur ni kwamba kwa maana mle niliongea kwenye mambo kadhaa, kwa maana yani kwenye mziki wa sebeni haiendani na mada.
Ndio.
Okay.
Mziki wa sebeni yani unachanganyikana na hisia zile unazoziimba kutokana na melody ile inayopigwa kwa muda ule. Ndio unachanga kwa pamoja, ndio inaleta ladha. Umeona eh? Mle niliongea kuna mama wa kambo, kuna matafsirio kiasi kwamba ukitaka kumiliki mmeo inatakiwa mwekee nini na nini na nini, usinajua mambo yetu yale.
Yeah.
Kwa hiyo nitaka kutoa ushauri kwa wanawake, ndio ikawa kama hivyo.
Kwa hiyo mna ujumbe ndani yake na mna sebe ni kufurahia nini?
Ya, yani kuna kufurahia, kuna labda vile mwanaume akisema labda anampenda mwanamke wake, ya atakavyomtembea,
Okay.
atakavyomtembea kama vile kwamba sasa yani nikikuoa nitakutembeza mahali sehemu fulani, sehemu fulani hivyo.
So nyimbo yako ya pili ambayo labda ulirelease huu mwaka ambayo ni Hua, right? Hawa. Hua, yeah.
Ua, ye, ua.
Na uongelee kidogo maana umerelease na hujautambulisha kwenye media. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kutambulisha wimbo wako.
Ndio.
Yeah, uongelee.
Ua kwamba ua ni kama, yani sema ua ni kiasi kwamba nataka kumaanisha mwanamke wangu mrembo, yani kama vile ua.
Ndio.
Umeona, mwanamke mrembo anayeng'aa ni kama vile ua. Umeona? Na ua kazi yake ni
Kupendezesha yani.
yani ni kama vile kupendezesha, yani kitu ambacho kinachovutia. So yani itaka kumaanisha kwamba lile ua ni kitu ambacho kinachonipendeza kiasi kwamba yani naongea nalo kwamba ni moja mbili tatu kuhusu lenyewe. Ya ndo kitu kama hicho.
So na hizo nyimbo zako zote mbili zote ni audio. Kwa nini hauja shoot video labda?
Ya unajua kila kitu ni mpangilio.
Ndio.
Kila kitu ni mpangilio, ndo kwa maana nataka niende moja baada ya nyingine. Kiuhalisia tena kwa maamuzi ya mtu binafsi. Ukitaka utatupa kwanza audio ili watu waielewe. Ehe. Utakapotupa audio baadaye ndio itafuata nini video. So nitaka sana kufanya hivyo kwamba ni tupe kwanza audio nione sehemu gani ambapo mi nasimamia kiasi kwamba nikitupa audio na watu wangapi, aidha na uwezo gani wa watu kusikia mziki wangu na wanaupokeaje.
Sasa so far mapokezi yalikuwaje? Hiyo muziki yako mbili ambayo release this?
Ya mapokezi naona ni afadhali, afadhali.
Ndio.
Unaona, naweza nikasema kwa muda huu bado naanza, kwa sababu nilifanya miziki mengi sana kwa mimi mwenyewe, unaona eh? Ila sikuwahi kutupa YouTube, aidha sikuwahi kutupa kwenye mtandao wote ule wa kijamii. Umeona, kifupi nilikuwa nafanya
Like for fun ya kujifurahisha, aidha kiwango chako kilikuwa chini cha muziki, aidha ile nafasi platform za kutupa nyimbo zako zilikuwa hazijawa open mambo yako.
okay, yani nilikuwa na, unaona mtu yani anapokuwa mahali anajua kwamba nikienda kwa hapa nitafaulu, nikienda kwa hapa nitafaulu. Ila visa vya kufaulu ni nini? Unajua kwenye dunia hii tunatakiwa mtu amiliki pesa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo niliona sina jinsi yoyote ile ya kusema labda naweza nikawa na sehemu fulani ya kuchomekea ndo nikawa na stop kiaina vile.
Yeah. Sawa, nashukuru sana ndugu Janvier is Niance Lada. So guys, Aisha release audio mbili YouTube. Unaitwa nani YouTube channel yako inaitwaje? Labda mtu angependa kusikiliza nyimbo zako.
No, yani kwenye YouTube nani channel yangu inaitwa Janvier Heradi nafikiri, Janvier Heradi.
Janvier Heradi, nani alikufungia account? Nani alikufungulia nayo? Kwa sababu nahisi kama huna uhakika na unachokiongea. So unaweza ukatuambia vizuri kuhusiana na hilo?
No, so kwamba eti nani ni uhakika hapana. Ila mimi mwenyewe ndo ambao nilofungua nani account yangu.
Ndio.
Ya, na account yangu ina nani inaitwa kama hivyo. Janvier Heradi utanipata.
Sasa mbona majina yako ya kisanii hayaendani na hii ambayo iko huko kwenye YouTube channel yako? Maana uliniambia unaitwa Niance Lada na huku unaitwa Janvier. Sasa Jina lako la kisanii ni lipi na lipi unalitumia kama brand, kama jina lako la kibiashara?
No, jina langu la kibiashara, unajua mwanzo kabisa huwezi kutambulika kwamba jina lako ni lipi. Unaona eh? Ila kwa jina ambalo mimi natambulika nalo ni Niance Laza. Ukienda Facebook utanipata kwa hilo Niance Laza. Ya kwa ngoma zangu, yani kadiri nitakavyokuwa natoa ngoma zangu itakuwa jina hilo hilo, sitobadilisha, yani kiasi kwamba utofauti ni pale tu kwenye account ya nani ya YouTube.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanamemba wa Amisi Hassani TV, niko na Niance Lazar, mmoja kati ya wasanii wanayofanya mziki wa Kongo na miziki tofauti tofauti. Ana kipaji, so please nenda kwenye channel yake ya YouTube, andika kama alivyosema pale, utakwenda kufurahia ngoma zake na utakwenda kujaji na utakwenda kutoa comment yako kuhusiana na mziki wake. Mimi naitwa Amisi, nakwenda kumalizia interview ambayo ni exclusive kwa mara ya kwanza kabisa naye mara sijawahi kufanya interview naye. Changamoto za mziki wako hapa USA zikoje? Maana hii ni nchi ya watu, sisi bado ni wageni. Unafanyaje kazi zako hapa Marekani?
Yani kazi zangu mimi, yani kama vile nilivyokuambia kwamba changamoto kuhusu mziki wangu, cha kwanza nafanya mziki wa bolingo ni tofauti na bongo. Ya mziki wa bolingo unasikika sana kwenye nchi ya Kongo. Ukienda Ufaransa watasikia kidogo, Burundi, ukienda Tanzania kidogo sana watasikia, umeona eh? Na ukienda labda vile wapi kule, nimesahau mahali fulani kule, yani wataelewa, umeona eh?
Yeah. Wataelewa.
Kwa sababu nikisema labda kuhusu changamoto za mziki wa bolingo,
Yeah, hapa Marekani.
mimi siwezi nikapata sababu, kwa sababu moja, kwa sababu naweza nikajiita kwamba ni new, ni mtu kabisa ambaye
Newcomer, yani bado mmeshukia, yani
yani kama ndo na yani ndo kama vile naonekana,
kimataifa yani.
yani ndo naonekana kimataifa, ila sio kwamba eti nilikuwa naonekana, yani ndo naanza kuonekana.
Ndio unaanza kuonekana.
Kwa hiyo zile changamoto sijazipata kivile sana eti kwamba nikapata kuziongelea kwa watu hapa kwamba ni 1 2 3, hapana.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako. Labda swali la mwisho ambayo ningependa kukuuliza ni baadhi ya makundi mangapi ya kimziki wa bolingo ambazo ziko Tanzania, labda uliwahi kuomba nafasi ujiunge nao na haukupata hiyo nafasi, aidha ulipata hiyo nafasi? Maana Tanzania kuna bendi nyingi, kuna Arc-en-Ciel, kuko Etoile du Matin, Academia, kuko Malaika Music Group, wote wanafanya muziki wa Injili. Kwa nini haukupataga nafasi kufanya nao kazi au majamaa?
Ya naweza nikasema kwamba mimi sijawahi kuomba nafasi kwa kundi lolote, aidha kwa bendi yoyote ile, mimi sijawahi kuomba nafasi.
Kwa nini?
Ya mimi sijawahi kuomba nafasi kwa sababu moja, kwamba mimi najiamini kiasi kwamba zile kundi ni kundi ambazo zina matajiri, kiasi kwamba wakitaka mtu kama mimi watafanya processes zao ambazo zinaendana kwenye ulipaji wa hela. Wangekuwa labda wananitaka, ningekuwa nipo tayari, ila nimeshawahi kutafutwa na bendi moja inaitwa Mashujaa Band.
Mashujaa Band.
Ya Mashujaa Band waliwahi kunitafuta kipindi nipo Kigoma, meneja wao alinipigia, nikaongea naye tuka yani kifupi tukashindwana tu kiaina, ikabidi mi nitulie nao wakatulia, yani ikabidi tukaushie kiivo.
Ndio.
Ya ila nishawahi kutafutwa.
Sasa nani anasimamia muziki wako? Nikizungumzia mtu ambaye anakupush kama management, kama bosi.
Ya, yani kwa watu wanaonisimamisha muda huu ili nionekane na kunisimamia kwa ulipaji ni Salumu Ngolo Nyama Ngyoku.
Ndio. Salum.
Hivyo.
Hiyo ni management aidha ni mtu tu ambaye anajitegemea?
No, unaona management inakuja kwa mtu. Ina maana yule mtu ndo management yake na ndo management ya kwako wewe mtu ambaye anayeomba msaada kwake. Umeona?
Okay, ngoma zako zote umezirelease huu mwaka. Ni mafanikio gani ambayo umeshayaona so far kutokana na hiyo miziki yako mbili ambayo usha release na audio kule YouTube?
No, yani kiasi kwamba kuhusu zile ngoma zile, yani napenda kwamba kuongelea eti mimi sijategemea kitu chochote, ila kwa anayejiamini ni anajiamini tu na anategemea mafanikio.
Ndio.
Yeah, anategemea mafanikio na kwa kadiri, kwa maana ngoma zenyewe toka nilifanya karibia miezi mitatu hivi minne toka nianze kuandaa audio. Unaona eh? Na hivi inakwenda kumalizika mwezi wa 5 ili nitoe video.
Ndio utatoa video.
Kwa naamini mambo yatakuwa sawa na watu wataipokea vizuri hivyo.
Okay, ndugu Janvier, nashukuru sana kwa muda wako. Labda watu wangependa wasikie vocal kidogo kutoka kwako. Hebu waoneshe kama una kipaji, kama una uwezo wa kuimba na wewe ni mwimbaji. Wapigie vocal kidogo live bila beat, bro.
Okay, asante. Wala ngoni navyolipenda wala silinganishi na maua yote mama. Wala ngoni navyolipenda, asubuhi namwagilia maji lilichanue, mchana kutwa nashinda nalo mama, saa 12 natoka nalo out. Jeni mama, yeye ngaye, jamani dunia hii, juani na mapambo yake, ukiacha majumba mapesa ye. Unaona, kwa ndo hivyo. Kuna kuja nyingine inakuja akiwa pembeni yangu nashindwa hata kufanya kitu na kumuwaza yeye baby. Akiwa karibu yangu nasahau mawazo niliyokuwa nayo bebe. Umeona, kwa yani mambo ambayo yanakuja tu kidogo kidogo.
Hongera sana, hongera sana, unaweza bro.
Asante sana.
Cha msingi ningeomba ufocus kwa sababu hicho ni kipaji na watu wana mafanikio kupitia vipaji vyao. So neno moja kwa mashabiki, maana tunataka maliza interview bro. Neno moja kwa mashabiki zako.
Ya mashabiki zangu kwamba cha kwanza ni kusema kwamba nawapenda. Na najua kitu kupenda, yani ukipenda mtu inatakiwa, ukipenda mtu unapenda na kila kitu chake. Bo, ningeomba labda na nyie mnipokee kama hivi ninavyokuja. Unajua sisi kama mimi ni Mkongomani, kama kuna Wakongomani wenzangu ambao wanaonisikia waniunge mkono, na nchi nyingine kama Tanzania, Kenya, Uganda, aiza Burundi, watu waelewe kwamba tunafanya nini, na naamini kwamba mkinipenda mtapenda kitu changu ninachokifanya. Kwa nashukuru sana kwa usikivu mwema na nawapenda sana na nawasalimia. Yeah, ila bila kusahau ni midfielder Laza Butamu Black Bar Boy. Respect pona bino moko bana DRC bana kine toza kaka tokos.
Okay, nashukuru sana ndugu. Interview nimefurahi sana kufanya interview na wewe. Okay guys, out.
Thank you.
Niko Kansas City, Missouri downtown. Katikati kabisa. Ningependa niende nikupe dondoo kidogo. Huu ukumbi unaitwa Spirit Center ambao utatumika aidha ambao wanatumika kwenye show mbalimbali na mafestival. Mwezi wa 7 tarehe 6, Justin Bieber msanii wa R&B atakuja kufanya show hapa. Hamisi Hassani TV tutakuwepo na tutakupa updates zote ambazo zitakwenda kutokea siku. Leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Janvier Niase Lada ni msanii wa muziki ya Kongo, muziki ya Bolingo. Kama kusubscribe please, na subscribe, share, like and comment. Naitwa Amisi bin Tygo wa Amisi Hassani TV. Nawapenda sana. I love you big time, amina. Ni ambayo nimeifanya sasa hivi, nimeandaa festival ambayo itafanyika Nyarugusu kutokana na magonjwa ya corona.
Sina pesa, sina gari, sina nyumba, wewe magonjwa
Festival hiyo imekuwa cancelled, tutairaporte mpaka